Avunje mkataba wa Fei, awalipe hawa Utopax labda hiyo B wanaosema, atatusamehe kwa hatua hii, kwa sababu huu msimu sisi kitu ambacho tunakitaka ni ubingwa. Wachezaji tunawasajili ni miaka 20 mpaka 24, kwa sababu sisi ni watu wa pasi, ni watu wa boli utembee. Kwa hiyo Ehe.
Soka la kisauzi zaidi. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, mbele yako ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, wakili Msomi. Tunakwenda kuzungumza ya kimichezo, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na kikosi chao ambacho mpaka hivi sasa tunapozungumza kipo kule katika visiwa vya Karafuu Zanzibar. Wanakwenda kwa ajili ya mchezo wao ambao utapigwa tarehe 20 dhidi ya Stellenbosch kutoka kule nchini South Africa, ambapo alikitokea pia Marumo Gallants akaja hapa kala za kwake dhidi ya Young Africans. Kaka uko poa?
Bwana niko poa sana wazee.
Nimekuchanganyia madesa.
Nimeyasikia. Hayana Hayana madhara kwetu.
madhara kwenu. Okay. Kaka, tuanzie huku kwanza kabla tujazungumzia mchezo wenu. Bilioni na 38 zimewekwa na Jayrutty akiwa kwenda kudili na jezi tu, quality jezi, jezi kali, lakini pia akatoa mapendekezo mengine yeye kama miongoni mwa wadhamini ambao wanaipenda Simba kama mashabiki na wanachama. Wengi wanabeza mkataba wenu, hususan ndio hao ndugu zenu wa upande wa pili. Wengine wakisema nyie kama mnafanya vichekesho, mlijengewa fence mkafanya hivi, uwanja sija hutakuwepo, mambo ni mengi. Wengine wakaenda mbali wakasema tajiri Mo mmempa timu kwa bilioni 20, lakini huyu jezi tu bilioni 38, mbona kama watu hawaelewi hapo, wakili Msomi?
Kutokana na uelewa wa kila mmoja, Ya ni kweli anaweza asielewe kitu ambacho kimezungumzwa, uwekezaji ambao umewekezwa kwa kuwekeza kwenye upande wa jezi tu ni B38, lakini kuna ofa kadha wa kadha kwenye huo mkataba.
Ndio.
Kwa hivyo akija mwingine akisema kwamba mbona sielewi kwa nini Mo kaeka B20 alafu hii ni B 38 alafu ni jezi tu. Ya inawezekana kwa sababu Mo ni wa kudumu. Huyu ana mkataba wa miaka 5 hivi. Vuta picha huyo anayehoji kwamba Mo kaweka B20. Hivi tangu Mo aweke B20, kiasi alichokitumia Simba ni B20?
Ni zaidi ya Ya hicho.
Ni zaidi? Inaweza ikawa B50. Kwa hiyo nafikiri ukiondoa ile B20, Mo inawezekana akashapoteza bilioni 100 kuipambania Simba mpaka kuwa nafasi ya 4. Huu ni utofauti mkubwa sana wa mtu mwenye fikra ndogo anayefikiria tu B20 ya Mo tu kwamba kamaliza. Kwa hiyo ni tofauti sana na mimi ambaye naangalia Mo amefanya nini. Msimu huu tu ukiangalia usajili, achana na misimu yote. Usajili wa msimu huu tu Mo kwamba nimerudi sasa kuwa kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Sawa. Tayari nimerudi kuinyanyua Simba, kuirudisha kwenye ubora wake. Sijui unanipata? Tayari unaona kuna kitu kikubwa Mo ameenda kukiweka, haijaguswa hiyo B20. Je, hiyo misimu ya nyuma
za kutosha zimemwagika.
Sijui umenipata? Kwa hiyo inaweza ikawa ukaiona hii B38 kwa akili ndogo yako. Huwezi kutambua akili kubwa ambayo inaiona B100 za Mo ambazo zinafanya kazi ndani ya Simba tangu aanze uwekezaji ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana ambayo huwezi kuifananisha hii B38 na B20 aliyoweka Mo. Katamka B20 lakini nyuma tayari wakati B20 hatukuwa kuwa na uwanja wa mazoezi. Sijui unanielewa.
Kuelewa.
Umenipata? Kwa hiyo tangu uwekezaji wa Mo sisi Simba tuna uwanja wa mazoezi. Tunafanya mazoezi Bunju pale Mo Simba Arena. Umenipata? Tayari hii ni faida ya Mo. Lakini ukiondoa hivyo tayari tuna faida mpaka huyu anakuja kuweka B38, manake Simba iko top 4 barani Afrika. Nani ameifikisha hapa? Uwekezaji gani wa B20? B20 ina thamani kuliko hii B38 hii.
Wengi pia wakaenda mbali wakasema uwanja ni moja ya kitu kigumu sana kwa hizi timu zetu kubwa Tanzania. Simba wameahidiwa pia uwanja. Utatengenezwa kweli ama itakuwa ndio hizi siasa za mpira?
Hapana. Kuna timu zinaishi kwenye siasa. Kuna timu zinaishi kwenye uhalisia. Simba tunaishi kwenye uhalisia wa mpira.
Uwanja utakuwepo wakili?
Uwanja utatengenezwa na mechi tutacheza na tutaenda kuangalia. Na option mbili. Lakini option ya kwanza ni Bunju.
Bunju.
Sawa? Kwamba kama litakuja pendekezo lingine la viongozi.
Sawa.
Sawa, lakini option ya kwanza ni wapi? Bunju ndio nyumbani kwetu. Umeelewa?
Ndio utengenezwa kwa ajili ya ligi.
Unatengenezwa kwa ajili ya ligi. Yeah. Nenda pale Meja Isamuhyo. Watu wanasimama. Mimi nimehudhuria Manungu. Watu tunasimama kwenye senyenge kama wafungwa.
Umenipata? Vipo viwanja vingi tunaenda nani Kwala. Sawa? Yani ni viwanja vingi ambavyo havina hadhi ya hii washabiki 10,000 mpaka 12. Ukizungumzia washabiki 10,000 mpaka 12, KMC yenyewe haibebi ile washabiki 12,000. Azam pale washabiki 7,000. Sijui unanipata?
12 haifiki.
Yani ni uwanja mkubwa. Ni uwanja mkubwa, mashabiki 12,000 ni uwanja mkubwa. Sawa. Kwa hiyo tutacheza ligi kwa kujiachia kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Na hii ukisikiliza, nimemsikiliza pia CPA Isa Masudi. Sawa? Huyu ni msomi mbobevu, yuko ndani ya bodi. Anazungumza, anasema kwamba hii miaka 5 imetajwa tu, lakini huyu mwekezaji wa jezi anaweza akaenda kuchukua kiasi cha fedha, inawezekana ndani ya miaka 3 Simba tukaplay kwenye uwanja wetu wa nyumbani Yeah.
ndani ya miaka 3.
Alafu huku mkataba miaka 5 ukiendelea kutumikia sasa kwa huyu mzabuni, lakini yeye ana uwezo wa kuukarabati uwanja, kuutengeneza ndani ya miaka 3 ukawa tayari.
Nilisoma comment za wanayanga wanasema ameona watengenezee ofisi kwa sababu mnaonea gere pia mkitizama ofisi zile za Jangwani pale.
Jangwani kuna ofisi
ndani mule, tukienda kwenye press pale waandishi tunakutaga pale ofisi zao vizuri wamezitengeneza mule ndani mule.
Kuwa mnavumiliaga mambo au ndio maana wanaokaa sana pale wanakuwa wanachanganyikiwa. Sasa eneo la Jangwani umeona kipindi cha mvua kama hiki linachanganyika na mambo mengi sana.
Asi ni maji tu yale yanatoka kwenye
useme ni maji yanakuja na vitu vingi sana yale. Yaani useme tu maji yanatoka sehemu tofauti tofauti.
Hayafiki kule lakini wakili.
Hata kama hayafiki lakini si ndio yanatwama pale. Yakitwama pale manake harufu ile inasambaa kwenye maeneo ya jirani. Kwa si ndio kwa ujumla na jengo lao liko pale. Na ndio maana saizi ukienda kipindi kama hiki jengo lile hata ndani kuna ukungu. Yaani kuna unyevunyevu kwenye kuta.
Kwenye kuta.
Umeelewa? Wewe unadhani ni maji salama yale? Ndio maana muda mwingine hao hawako sawa. Kwa sababu kinyesi, matatizo yote, matakataka, angalia sana machizi wengi huwa wanavuta bangi majalalani. Anayevuta bangi sehemu salama hawezi kuwa chizi. Anakuwa na akili zake timamu. Kwa hiyo ile bange unapovuta pale jalalani na harufu ya jalalani, sijui unanipata? Kwa hiyo hata hawa ambao wanaishi eneo la Jangwani, kipindi kama hiki kunakuwa na matatizo mengi sana. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana serikali yetu imesema watu waondoke kwenye yale maeneo.
Waondoke mabondeni hawa.
Maana wanachanganyikiwa wengi. Wewe unaona kabisa kinyesi hiki hapa, lakini unaishi nacho, unatoka nje unakula.
Sasa kwa nini watu wengi wanabeza hii mkataba wenu wakili? Shida ni nini?
Kwanza ni roho mbaya.
Hakuna kingine.
Mimi nakuhakikishia na nimewahi kusema role model wa mpira wa Tanzania ni Simba Sport. Sawa eh? Hili linajidhihirisha vitu vikubwa vyote. Unajua hata hii mikataba hii. Hii mikataba hii ambayo sisi tunasaini, sisi ndio tumeifanya hii mikataba, vilabu vingi vijue maana ya mikataba. Wachezaji wa Kitanzania wamejua maana ya mikataba yao baada ya Simba kumsaini Emmanuel Arnold Okwi. Mimi sikufichi ndugu yangu. Okwi amekuja kutoa darasa vifungu vya mikataba, simamieni mikataba yenu mtapata haki zenu. Umenipata? Saa hizi wachezaji wa Kitanzania wengi wananufaika na vitu ambavyo Simba wanavifundisha. Hata thamani ya wachezaji wa Kitanzania. Wa kwanza kusubutu, sawa, ni wachezaji kutoka Simba wazawa hawa. Utamtaja Shomari Kapombe, utamtaja Zimbwe Shabalala, utamtaja Aishi Manula, utamtaja John Bocco. Kabla ya hapo watu walikuwa wanaishi tukiolela, haswa huko kwa hao ambao unawazungumzia. Alafu kitu kingine ambacho kinawachukiza zaidi, Yanga kwenye mauzo yao ya jezi, ya unavyoona kwenye Yanga wale. Sawa, unajua sisi tajiri wetu hana tamaa. Japokuwa walikuwa watu wanamsema vibaya sana, lakini nikuhakikishie Mo Dewji hana tamaa. Ameachia bodi iamue. Ameachia tenda ya jezi igombaniwe. Umeshawahi kuona tenda ya jezi Yanga inagombaniwa? Yanga kila jezi moja inauzwa wanapata 1,300. Yaani jezi inauzwa 45,000. 43,500 anaichukua GSM.
Elfu moja, elfu arobaini, nimekosea, 43,700 anaichukua GSM.
Ndio ya GSM.
1,300 anaichukua Yanga. Hivi mtu wa Yanga hapa atakosa kuwa na roho mbaya na B38? Lazima awe, alafu umo kwenye B38.
Lakini wao wanajisifu kwenye matengenezo ya jezi zao zinakuwa nzuri na biashara kwao ndio inauzika zaidi kushinda nyie.
Sawa, inauzika zaidi, unapata nini? Wewe unaojisifu yani. Mimi tayari sasa unajua, ngoja nikwambie, mara ya kwanza tenda jezi imetangazwa alichukua mzee Azim Dewji. Baada ya hapo akaichukua Fred Vunjabei. Ilipotangazwa tena Fred Vunjabei ndo akaleta system ya B. Yani B moja kwa mwaka Fred Vunjabei. Baada ya hapo akaja the only one akapanda.
Sawa.
Saizi unaiona wapi?
Zimefika 38.
Kwa mwaka B 5.6. Ina ongezeko la 10% kwa kila mwaka. Kwa nini Yanga asichukie wakati yeye anapata 1300? Sawa. Zilizobaki zote hizi zinaingia kwenye mfuko wa GSM. Wanamsajili Pacome, maisha yanaendelea. Asikudanganye mtu ndugu yangu. Siasa zitaendelea sana ule upande, lakini kwa Simba tunahitaji kufanya vitu vikubwa, na ndio maana unaona saizi tunasubutu kwamba kuingia mikataba ya kujenga uwanja, kuingia mikataba kwamba yule anayekuja kuwekeza Simba anajua anawekeza kwenye klabu namba 4 barani Afrika kwa ubora.
Thamani imepanda.
Sasa nini hapa natakiwa nikifanye? Natakiwa ili biashara yangu iendelee kuwepo. Mimi nakuhakikishia, yani nimwambie huyu mwekezaji mpya, sisi mimi kama wakili msomi, sawa atusajilie huyu Faisal Salum, Faisali Salum, sawa, Feitoto.
Ndio. Ndio.
Huyu avunje. Sijui unanielewa?
Kwenye mkataba
Avunje mkataba wa Fei, awalipe hawa Utopax labda hiyo B wanaosema, sijui unanipata? Amlipe Faisal Salum, sisi tutairudisha hii hela mashabiki wa Simba. Mimi wakili msomi na kuhakikishia. Kwa namna gani? Akishamsaini huyu siku ya utambulisho, sawa, atupeleke pale, atuwekee kumuona Faisal Salum akiwa na jezi ya Simba South Africa.
mnafanyia Mkapa akiwa na jezi ya Simba. Mlicheza na Orlando, Kaizer Chiefs,
Tulicheza na Orlando, tulicheza na Kaizer Chiefs, tulicheza na TP Mazembe, tulicheza na Al Ahly, sijui unanipata, tulicheza pia na Wydad, sawa Hawa wote wametukwamisha. Yaani unaweza ukapata mchanganyiko wa timu za kutoka Uarabuni na mataifa mbalimbali.
mataifa mbalimbali.
Kwa hiyo unaona kwamba Simba tulikutana na vigogo.
Safari hii
Si unaona tulikutana Al Masry kwenye hatua ya robo finali, kilichofuata unanipata eh?
mmemuondosha
Lakini anatoka wapi? Uarabuni. Lakini tunakutana na Msauzi.
Stellenbosch.
Sijui unanipata? Huyu ni lika la kina Namungo, ni lika la kina Yanga, ni lika la kina
Kwa umri, kwa kitu gani wakili?
kwa mafanikio ya kimataifa.
Kwa mafanikio.
Yaani ukimtaja huyu ni watu maji kupwa, maji kujaa. Namungo aliwahi kushiriki mashindano ya kimataifa mara moja.
Hajarudi.
Biashara mara moja. Sijui unanipata? Yanga alifika fainali, baada ya fainali unakiona trend yake kinachofuata. Robo fainali makundi, mwakani hatua ya awali nje. Hivi vitu sio vya kubahatisha.
Ndio.
Kwa hiyo hata huyu ni mgeni kaja, lakini utofauti wa huyu mgeni kwamba amemtoa bingwa mtetezi. Tuliwahi kufanya Simba kumtoa bingwa mtetezi mwaka 2003 nikiwa na akili zangu timamu, akili msomi, naishabikia Simba bila kushawishiwa kwamba tayari ni mtu mzima 2003. Umenipata? Naiona Simba ikiwa inafanya maajabu hayo. Lakini baada ya kumtoa bingwa mtetezi, kilichofuata tulishindwa kuendelea Simba. Sawa. Huyu bwana mdogo atatusamehe kwa hatua hii, kwa sababu huu msimu sisi kitu ambacho tunakitaka ni ubingwa. Mimi na uimba ubingwa huu kabla mashindano hayajaanza ya kombe la shirikisho. Naangalia usajili wa Jean Charles Ahoua. Sawa, hata Elie Mpanzu sijamuongeza. Mimi na uimba ubingwa. Na uangalia usajili wa Augustine Okejepha. Sawa. Yaani naona kwamba viongozi wa Simba wako serious kwa msimu kwa kiasi gani. Umenipata? Kwa hiyo sikuwa na mashaka yoyote kwa sababu nilikuwa naamini kinachoenda kutokea kwa mwaka huu. Japo tunajenga timu lakini ni cha tofauti.
Mnajenga timu ama mtego huo?
Tunajenga timu. Tunajenga timu na ndio maana unaona hata wachezaji tunawasajili ni miaka 20 mpaka 24.
Akifika 25 ametimiza ndani ya klabu ya Simba. Kwa sababu kaka zao wapo, akina Kapombe, akina Ngoma, wapo wanawakuta akina Mzamiru Yasini. Umeona eh? Kwa hiyo hawa watawaelekeza njia za kupita kwenye klabu ya Simba. Lakini kwa nini tusajili wazee? Sasa tunakuja kuelekea hatua ya makundi, mechi za mwisho, anaongezeka Elie Mpanzu. Tutakosaje kumaliza kundi sisi kama vinara?
Wakili, wale jamaa wanamiminika dakika 90. Ukienda wanazuia, wakiupata nao wanakuja kukushambulia. Hawana tabia ya kupaki basi wale, iwe nyumbani kwao ama ugenini.
Na sisi ndo tunapenda kwa sababu mfumo wa Simba huwa tunapocheza mechi zetu tunapenda sana mtu anayetushambulia, kwa sababu sisi ni watu wa pasi, ni watu wa boli utembee. Kwa hiyo
Soka la kisauzi zaidi.
Kwa hiyo fuatilia hizi robo finali mbili ambazo tumecheza na hawa South. Hasa watu wa kuchezea mpira. Tulicheza na Orlando Pirates, lakini tulicheza na Kaizer. Sawa? Uliona Simba tunatetemeka?
Hapana.
Yaani hao Orlando wametufunga goli la offside kwenye uwanja wao wa nyumbani. Sijui unanipata? Tunaenda kwenye hatua za matuta. Kaizer Chiefs tulidelay. Na ndio maana unaona sisi tumejifunza hatua zote. Baada ya kudelay dhidi ya Kaizer Chiefs, kukaa karibuni wiki mbili bila kucheza mechi tukimsubiri Kaizer, tulienda kuadhibiwa goli 4. Sijui unanipata eh? Tulirudi hapa tukashinda goli 3, hazikutosha.
Lakini safari wakili mmekaa muda mrefu, nadhani wiki imefika.
Hapana, tumecheza mechi juzi tu hapa.
Wiki imefika kwa wakili hamjacheza mchezo mwingine.
Wiki ni tofauti na wiki mbili, ndio maana nimekwambia karibia wiki mbili bila kucheza. Lakini hapa tulicheza tarehe 9. Tulicheza tarehe 9 mechi ya kimataifa. Tunamuondoa Al Masry tarehe 9, tarehe 13. Sijui unanipata? Tumembonda tena Mbeya City. Tunatoa sumu mwilini. Lakini baada ya hapo tunacheza tarehe 20, manake wastani wa wiki.
Yes.
Sio hakuna madhara.
Sio mbaya.
Tuko timamu. Umeelewa? Tunamtaka tu bwana mdogo aje. Mbavu kama kawaida. Kibude, mbavu Elie Mpanzu.
Wana jamaa mmoja anaitwa Sihle Nduli.
Yaani shida ndio inakuja.
Katikati patachimbika.
Yaani shida ujue ndio inakuja hapo. Unaposema wana jamaa mmoja wakati mimi nina jamaa watano. Sijui unanielewa? Yaani wewe wakati unamtaja star mmoja wa Stellenbosch, mimi nakutajia mastaa watano.
Sina kugusia watu hatari wakina Cupido namba 9 la kutisha hilo.
Namba 9 la kutisha limefunga magoli mangapi? Unajua unapomtaja huyo Cupido, mimi nina Dese Mukwala. Alafu sijui kama ataanza Dese Mukwala au Ateba.
Au Ateba. Ateba si ndo mnaliaga akianza huko.
Tunalia? Kwani sisi tumefika hapa kwenye hatua hizi kwa sababu ya nani? Si Ateba pia. Amescore magoli yake tena akiwa kwenye ardhi za ugenini. Ateba anafunga akiwa nyumbani. Wakina Mabululu analia, Ateba anafunga. Wewe mwana Simba unasahau vipi? Umeelewa? Jivunie tu kwamba ukimkosa Ateba yupo Mukwala, ukimkosa Mukwala yupo Ateba.
Mukwala Dese.
Hakuna cha kuogopa eti wasauzi waniogopeshe mimi. Ndio mara yao ya kwanza kwenye mashindano. Najua mlango wa kuingilia mpaka wa kutokea kwenye haya mashindano. Hata niogopea msauzi? Eti mechi haipo kwa Mkapa. Kwa Mkapa mechi iko Zanzibar. Zanzibar kwa Ali Hassan Mwinyi.
Wanasema mja wazee kule hawapo ambao walilinda Mkapa hao.
Wazee ambao walilinda Mkapa.
Benjamin Mkapa kwenye
Kwani Zanzibar haina wazee?
Au mmewasafirisha?
Kwanza nikuulize, achana kuwasafirisha. Zanzibar haina wazee wanaojihusisha na Simba?
Wazee wapo.
Sasa unaogopa nini ndugu yangu? Kama mbuzi wako bara, mbuzi wako Zenji. Wazee wako bara, wazee wako Zenji. Hafu hata hapa wazee wa hapa yani washindwe kwenda Zenji.
Kwa hiyo unataka kuniambia kama mshamaliza
Ubaya ubwela, ubaya ubwela, hakuna kitu ambacho tumebakisha. Tunajiandaa vizuri. Umelisikia semaji? Tumesafiri na mbuzi, tumekuja nao. Tumesafiri na wazee, tumekuja nao. Sijui unanipata? Hakuna kitu ambacho tumebakisha. Yaani vyote tumeenda navyo. Mpaka wakili msomi ni swala la muda.
Nataka nikuulize, tutakutana huko?
Kwa nini tusikutane? Yaani mechi ya kwangu ni iache? Yaani kiongozi wa tawi kubwa kwenye taifa la Tanzania, mwenyekiti wa tawi la Karume Unstoppable ni baki bara, timu inacheza Zenji. Nipo hapa kwa muda. Lakini lazima Usinitafute.
Utakuta Zanzibar hiyo siku.
We piga simu, ukinitafuta kwa kutembea Zanzibar ni kubwa.
Watu ni wengi.
Wakili, nipo nje hapa.
Na mimi nakwambia niko uwanjani.
Muda huo Stellenbosch kashakufa goli za kutosha.
3-0.
3-0 wakili.
Nakuhakikishia.
Shukrani sana.
Asante sana.